Dida kwa taarifa hiyo. Serikali imetamatisha maonyesho ya kazi ya Jamhuri huku Naibu Rais Kithure Kindiki pamoja na Waziri wa Leba Alfred Mutua wakizindua rasmi mikakati ya miaka 5 ya soko la nafasi za kazi ulimwenguni na kuaga rasmi kikundi cha kwanza cha watu 300 kati ya 3,000 waliofanikiwa kupata nafasi za ajira nchini Qatar wiki chache zilizopita.
It is now my pleasure to officially flag off the first cohort of 300 young people who are going to work in Qatar.
Vijana 300 kati ya vijana 3,000 waliofanikiwa kupata nafasi za ajira kufuatia mahojiano yaliyofanyika katika jumba la mikutano la KICC na chuo cha kiufundi cha Kabete wiki chache zilizopita wanatarajiwa kusafiri kuelekea Katari wiki hii. Ingawa baadhi yao walichujwa kwa sababu za kimatibabu, huku wengine wakipatikana kuwa wamepigwa marufuku kufika ughaibuni, Naibu Rais Kithure Kindiki amempongeza Waziri wa Leba kwa kazi nzuri ya kudhibiti ukosefu wa ajira nchini.
Qatar imesema kwa mfano iko na nafasi ya zaidi ya 8,000 za watu wetu ya Kenya, nchi moja tu, na zinaweza hata kuongezeka. Jameni, tusipinge mradi ya Wakenya ambao hawana kazi na wamepata kazi.
Aidha, Kindiki amewakashifu wote wanaopuuzilia mpango huo wa kazi majuu, huku akimtaka kila mmoja kuwapongeza watahiniwa waliofanikiwa kupata kazi ughaibuni.
Kazi Majuu is not a migration program. It needs to be clarified. Kazi Majuu is a labor mobility program to assist workers to access jobs outside Kenya.
Kwa upande wake, Waziri wa Leba Alfred Mutua amewahimiza vijana kujitokeza kwenye mahojiano ya kazi kwani kazi zipo, huku akiwaahidi kuwa serikali itahakikisha kuwa hakuna utapeli utakaoshuhudiwa katika shughuli hizo.
So these agencies are the ones now you work with to ensure that your documents are in order and to be able to travel. My job as a minister is to make sure that you're not conned. We are sending a crew with this team so that we can actually show them in Qatar, working in Qatar. Ndio watu wanaosema ni stori za jaba, wameze wembe.
Wakionekana kuwa na furaha kupata riziki, vijana hao wanatumai kuwa watajikimu kiuchumi na kupata ujuzi mpya katika nyanza mbalimbali ili kujiendeleza.
I'm really sure that if I go there, I can change my life and I can establish it through from zero to an hero.
Qatar they wako na modernized technology. Ukicompare na Kenya, wao wanafanya strategy zao different kulinga ukicompare na Kenya, and still their technology is up.
Takriban Wakenya milioni 5 hawana ajira na hivyo mradi wa kazi majuu mtaani na mtandaoni utasaidia kupambana na janga hili, huku serikali ikiendelea kuwapa cheti vijana ambao wana ujuzi lakini hawajapata nafasi kuingia darasani kupata vyeti. Anastasia Mokabi, TV47.